Namuomba afisa afya RMO. Tuanze kwanza kabla mjaanza na nyesi, ndio? Wakati huo wewe kaa kitako. Hii inaitwa back to back. Unamhoji unayemtaka akupe majibu. Kama ulikuwa ukienda ofisini anakuambia oh, jambo hilo halishughulikiwi na mimi, tamuuliza kwa niaba yako. Wewe unakula mshahara wa nani? Jukumu lako ni lipi? Mama yangu, kuna hela milioni 700 za vifaa tiba ziko wapi?
Mheshimiwa Mwenezi, fedha za vifaa tiba zote zinapelekwa vituoni.
Haya. Hiki kituo kinaitwa
Makongorosi.
Makongolosi. Kina vifaa tiba?
Ndio wameagiza vifaa tiba, lakini fedha zao tumepewa na Mheshimiwa Rais, lakini fedha bado hazijashuka kwa hatujaweza kutoa.
Mmepewa bado hazijashuka. Na blanketi iko wapi? Yaani mmeshapewa afu hazijashuka. Swali, umesema zinapelekwa kwenye vituo, maana yake hawa wana vifaa tiba, wananchi wakienda wanapata huduma?
Huduma za wagonjwa wa nje wanapata, lakini kwenye vile vifaa vya tiba ambavyo tunataka tufungue huduma za upasuaji, lazima tupate vifaa tiba vya upasuaji pamoja na vitanda na dawa za usingizi.
Haya, mama ameshawapa vifaa, viko wapi?
Mheshimiwa, kwa upande wa idara ya afya tumeoda vifaa, lakini kwa bohari ya dawa ni lazima tulipe ili tuweze kupata vifaa.
Umetuambia mama kawapa, viko wapi mlivyopewa?
Havijaweza kufika kwa sasa.
Jamani, mbona mnaanza na sauti nzuri afu inapotea hapa katikati? Haya, mama amewapa lini?
Fedha za vifaa tiba katika halmashauri zote za mkoa wa Mbeya zimeingia mwezi wa 9 tarehe 30 mwaka jana.
Kwa pesa imeingia mwezi wa 9 mwaka jana. Huu mwezi wa ngapi?
Huu ni mwezi wa pili.
Miezi mingapi baada ya kuingizwa hela?
Hii ni zaidi ya miezi 4.
Zaidi ya miezi 4. Haya, vifaa tukienda vipo havipo?
Mheshimiwa, vifaa vya upasuaji bado hatujapokea, lakini kwenye huduma zingine tumeweza kukusanya kutoka kwenye vituo vingine na kuanzisha huduma zingine.
Anamuona rafiki yangu, nisaidie basi. Au mimi nachanganyikiwaga haraka au hebu nisaidie ndugu zangu. Pesa anasema wamepewa tangu mwezi wa ngapi? Huu mwezi wa ngapi? Vifaa viko wapi? Haya mama kakae. Tutajua tu.